Wachezaji wawili watatu wanampiga pressure asiwe na utulivu wa kujaribu kupeleka mipira na kutengeneza nafasi za mwisho yani.
Ndio.
Na kitu ambacho nilichokiona jana ambacho unaweza kasema kiligharimu Simba, ujue Chama nadhani bado ni mtu muhimu sana, pamoja
Alitakiwa aanze ule
energy yake inaweza ikawa sasa hivi imepungua, lakini kwa mchezaji kama Chama kuanza, nadhani anakuwa kwanza anaituliza timu na anakuwa anairahisishia anawarahisishia mastreka kupata nafasi angalau za magoli, manake ujue
utulivu wa timu, zile pasi, yani kukulishwa.
Striker coach. Au striker.
striker kwa mtu yote aliocheza pale mbele, manake ujue sawa, tunaweza tukamlaumu leo mwalimu Selemani Mwalimu kwamba
Ah, okay.
Lakini je, amepata hizo nafasi?
anakosa nafasi za wazi, lakini tuangalie ametengenezewa nafasi ngapi?
Sahi, sahi.
Striker sawa, striker anaweza akakosa nafasi ya kwanza, lakini kadri unavyompelekea mipira pale
Ndio. Sogea vizuri kwenye maiki mzee, unazidi, unaona unazidi ku
lakini kadri unavyompelekea Selemani Mwalimu mipira pale
je, una vibe sana leo Jembe Ulaya.
kadi unavyompelekea mipira pale mbele Selemani Mwalimu ya kumrahisishia kazi, nadhani anaweza akakosa nafasi ya kwanza, lakini nafasi mbili tatu kwa vyovyote anaweza akapata nafasi moja.
Ndio.
Sasa nadhani kwa Chama kuanzia nje, nadhani mwalimu kidogo na yeye pale
Alipuyanga, ndio maana nikamuuliza Abdul Farid, je, kikosi kile wewe ulivyokiona vipi?
Kwa lawama kwa kocha.
Ulikaza tai ama ulilegeza tai?
Ujue
Maanake kikosi wewe hujakiafiki,
hatuko kumlaumu mwalimu, ila mimi nazungumzia kwa mtu kama Chama kuanza, nadhani anakuwa anairahisishia zaidi safu ya kule mbele ya Simba, yani angalau kupata nafasi za magoli zaidi yani.
alitakiwa kuanza.
Maana ukija ukaangalia ujue kadi game ilivyokwenda kwenda, TRA walishaona kwamba kumbe tunawamudu hao, tunawamudu hao. Sasa Chama amekuja kuingia, timu imeshajipanga yani, na wameshaona kabisa yani kwamba hawa tunaweza tukaenda nao sambamba yani. Lakini sasa kwa mtu kama Chama nadhani kama angeanza, nadhani alikuwa ana uwezo wa kuhamisha watu wa mbele mipira mizuri zaidi angalau ya kupata magoli.
Inawezekana nafasi za hata on target zingeongezeka au
Na kosa kubwa ambalo naweza nikasema mwalimu alikuja kulifanya ni la kumtoa Lebesi,
ndio. Libaseke
Kumwingiza Morris Abraham.
kumuingiza Abraham. Manake ujue mchezaji kama
Kwa kwenye hesabu pia alipuyanga.
manake ujue basi kama unaweza ukasema kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa natarajia anipe mpaka sasa hivi anipe, lakini kuwepo kwake kule uwanjani nadhani kunaweza kulikuwa ni tishio zaidi kuliko Morris
Ha?
Kocha kuwa na winga ambaye hayuko productive kwa dakika nyingi,
yeah.
Hatengenezi nafasi, haonyeshi na yeye pia kuweza kuattempt ambazo kawa kuna hatari kwa dakika zaidi ya
Lakini
Maanake unamzungumzia Libas.
70. Yes.
tunamwongelea basi ndio, lakini angalia kadi alivyokuwa akishika mipira, alikuwa ana uelekeo wa kwenda wapi.
Yes, basi. End product yake ilikuwaje? Unajua coach, mwalimu pia winga ni kiungo mshambuliaji ambaye kazi yake ni kuhakikisha kwamba timu itapata nafasi na yeye pia aweze kufunga pale inapobidi. Kwa mpira wa kisasa kocha.
Ujue Festo, mchezaji kama Libasi anaweza akawa yumo ndani ya pitch, anaweza kuna vitu akawa anavifanya ambavyo yani unaona huyu leo mbona anakuwa kama kuna uzito fulani au anipi kitu ambacho kinaweza kikaifaidisha timu, lakini angalia kadi alivyokuwa akishika mipira, ulikuwa unaona kabisa ile ni backline ya TRA wanakwenda zaidi ya wachezaji watatu wawili, tofauti ujue na kama alivyoingia Morris, alikuwa anacheza one against one na alikuwa
Ndio.
Kwa nini kocha wanaenda wachezaji watatu
anaonekana kabisa yani kama vile mabeki wale wa TRA wanamchukulia tu huyu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza one against one na mtu yani tofauti na Libesi
Kwa hiyo Jembe Ulaya kama nimekuelewa vizuri, maanake Steve Barker alichemka kwenye kikosi, akachemka kwenye sabu.
yeah, kwenye sabu.
Sio maneno yangu, ni ya kwako
Mimi nimemwelewa kocha, lakini concern yangu mimi ya mwalimu kuenda na Neo Maema na sio Clatous Chota Chama iko wapi? Mwalimu amefanya reference ya mchezo uliopita, muda aliocheza Chama na
alivyoingia.
na muda unaingia dhidi ya Azam?
muda aliocheza Neo Maema Unaona hiki anachokizungumza coach, fanya kinyume chake. Kuna watu walitamani Neo angeanza, Chama angetokea bench.
Kabisa.
Lakini pia kuna watu ambao walivyoingia walitamani Chama angeendelea kubaki.
Sasa kwa tayari kuna rejelea, angalia performance ya Neo Maema kwenye kabla ya mechi ya jana. Sasa mechi za nyuma, kadri anapopata nafasi kuna improvement kubwa inaonekana, impact kubwa, either ana assist, anafunga, ama namna ambavyo anaweza kama ni pre assist, yani kuna impact kubwa ambayo anakuwa nayo.
Ana impact.
Sasa ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa mwalimu kushawishika kuanza na Neo Maema instead of wa Chama.
Chama.
Swala la Libasse na Morris Abraham, Libasse Gueye anapokuwa ana mpira, yani akishapokea tu mpira kwenye touch ya kwanza.
Sawa. Ninarejea kwako Abdul Faridi Garincha kuweza kuendelea hapa, lakini mara hii tunaungana na mchambuzi nguli kabisa za kwako bwana. Mbona umeamka kama vile mambo yako mambo yako vizuri huko?
Mambo yako vizuri kutokana na hali ya hewa ya Dar es Salaam ni hali ya hewa nzuri. Na ukiona kuna hali ya ubaridi, mvua kidogo, basi kidogo inakuwa inasaidia kuweza kupunguza joto. Kwa hiyo hali ya hewa ina support.
Sawa, basi tumekutafuta moja kwa moja kusikia mtazamo wako kwa mchezo hapo jana TRA dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, suluhu ya bila kufungana.
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri. TRA ni timu ambayo imekuja kama kuleta ushindani na hasa kwenye hizi timu kubwa. Wamekuwa wakitamani kupata matokeo dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam. Ndio maana ukiangalia hata namna ambavyo wanakuwa wanacheza na hizi timu kubwa, Yanga, Azam, Simba na hata Singida, kidogo wanakuwa tofauti kucheza timu nyingine. Kwa hiyo tayari wana mentality ya kuona kwamba na wao wapo katika level ambayo wanaweza kutoa ushindani na inaweza ikawa ni sababu ya kuwafanya watu waweze kuwatambua na kuwarecognize kutokana na kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ile mentality inawafanya waweze kuingia wakiwa na energy, lakini kubwa wakiwa na utayari kuweza kupata matokeo. Sio rahisi kucheza na Simba katika mechi ambayo Simba anataka matokeo, alafu ukaamua kucheza open play na ukaamua kupishana. Kwa hiyo lazima uwe umeangalia uwezo wako, wachezaji wako ulionao, ndio ambacho kufanya jana. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba ni ile hali ya kupambana, lakini kubwa uwezo wa mwalimu wao, mwalimu Ndayiragije tunamfahamu ni mwalimu mshindani, anaamini ni mwalimu mkubwa na pengine adeserve kuwa kwenye timu hizi kubwa. Kwa hiyo lazima akutane hizi kubwa aweze kutolea macho kuona kwamba anakuwa sababu nayo kuweza kuzungumza kitu anapata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina upinzani mkubwa, lakini kubwa zaidi ni ile tunasema uwezo wa kuvumilia wa wachezaji wa TRA, kwa sababu kucheza na Simba au Yanga lazima uhakikishe kwamba unakimbia sehemu kubwa ya kiwanja, unapunguza makosa na unatengeneza ile ni balance ya namba kati ya kushambulia na kushambuliwa pia.
Vipi striker wa Simba? Kwa sababu hivi tunavyoeleza kuna baadhi ya mashabiki kana kwamba hawafurahishwi na kiwango cha Suleiman Mwalimu. Ni kweli anaweza akapokea lawama hizo au pengine hajapata malisho mazuri na ndio maana watu sasa wanaanza kumlaumu
Huwezi ukamchukua sungura ukatamani ale malisho ya ng'ombe au ya tembo, itakuwa ni huwezi ukamchukua sungura alafu ukatamani ale malisho ya ng'ombe au ya tembo, maanake itakuwa ni kumpa mzigo usiostahili.
eh?
Selemani Mwalimu ni bado kijana ambaye hajathibitisha ubora mkubwa wa kwamba leo Simba aweze kumtegemea. Sawa, utafahamu pengine alikuwa ameenda Wydad, lakini alienda kama ni chaguo la kwanza au ni kijana ambaye alikuwa amechukuliwa kwa maana kama ni promising player, ili aende akafike kule akajaribu kukua na kutafuta ubora. Kwa hiyo hakuna mahali pote ambapo aliweza kuthibitisha na akawa na ufalme katika hilo eneo ambalo alicheza. Kwa hiyo bado ni kijana ambaye unategemea aendelee kukua na aendelee kujifunza. Kwa hiyo kile ambacho anakuwa anakupa, maanake kwa hiyo unakuwa una kitemu kama ni ziada ya kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo kuanza kumlaumu tofauti na kama leo hii ukimchukua pengine mtu kama Hassan Soa, watu kama kina Depo hawa, watu kama kina Meddie Kagere, ni watu ambao walikuja Simba tayari wakiwa wana majina, wakiwa wana namba ambazo zina reflect, wakiwa wana utawala huko walikotoka. Kwa hiyo kumlaumu mwalimu, kumlaumu Mwangosi, hapana, kwa sababu ni vijana wadogo ambao wanakuja Simba kuja kutafuta njia ya kuwa na wenyewe wakubwa na pengine kuja kwa wachezaji ambao kutegemea weza katika national team au katika maeneo mengine.
Kuna matukio tata ambayo yalijitokeza hapo jana ikiwemo TRA kadi nyekundu ya nani yule? Ile kadi nyekundu ya Noma, lakini vile vile pia tumeshuhudia goli ambalo walifunga likakataliwa. Kwako wewe pengine unaona nini ama umegundua nini katika kile ambacho kimejitokeza hapo jana?
Lakini kwa upande wa maamuzi nina mitazamo miwili tofauti. Kwa mfano, kwa maana ya goli la TRA alikuwa goli, ilikuwa ni offside kwa sababu wakati Mpira unapigwa, kuna mchezaji mmoja TRA alikwenda na kwenda kuingilia mchezo ambao pengine uliweza kumpoteza golikipa katika harakati za kutoka kwa mpira, alikuwa yuko mbele. Kwa hiyo obviously it was supposed to be very clear offside ambayo kama mwamuzi aliweza kuamua, nafikiri line 2 alikuwa yuko sahihi, lakini tena hapo hapo ikaja kutokea tukio kama hilo ndio kipindi cha pili, ikiwa Simba wanapambana kutafuta goli, ilitokea fouls moja ambayo nafikiri beki wao la Nelson Dederok alikosa goli, lakini ni aina ile ile, lakini still mwamuzi wa pembeni yule yule alianza kijibendera na akaenda kati. Kwa hiyo kama ingekuwa limeingia angeweza kuweza, kwa sababu ni goli. Kwa hiyo unakuta kwamba in the same scenario maamuzi tofauti. Hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwamba tukio linalofanana lakini huku mwamuzi anang'amua kwa umakini, kwa maana hii ni offside, upande mwingine anashindwa kutafsiri sheria.
Tunasema ni makosa ya kibinadamu kwa waamuzi wetu, ni makosa ya kibinadamu Bwana Dominic Salamba.
No, hata hapo ndipo ile dhana ya kibinadamu inapokuja kuondoka na inakuja ile dhana ya makusudi, kwa sababu the same scenario, the same angle, mtu yule yule, mmoja anaona hii ni offside, mwingine anaona hii sio offside.
Ndio,
Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
lakini pengine mwamuzi alikuwa mbali Bwana Salamba, shida iko wapi bwana?
Yaani review kama mechi zinakuwa zinarekodiwa review. Kwa hiyo maanake inaonekana kwamba kuna wakati mwamuzi anakuwa yuko very sensitive kwenye maeneo fulani na kuna wakati anakuwa sio reluctant kwenye maeneo fulani, na hii ni changamoto. Na kama ulikuwa unafuatilia hadi muda wote kwenda, waamuzi walikuwa wako very frustrated, ni kama walikuwa na wenyewe ni mashabiki, yani kwamba why goli halifungwi.
Ndio.
Yaani ndio changamoto tunayo.
Salamba,
I'm telling you very, yani iko ninachokuambia kwa sababu unaangalia na kuthibitishia, kwa sababu
unaweza ukatuthibitishia waamuzi walikuwa wanawaza nini katika mioyo yao? Kwani Salamba leo wewe umekuwa nabii?
una uwezo wa kumwangalia mtu na anachokihitaji unafahamika. Yaani unaona kwamba mwamuzi yuko hashi, yuko unhappy, ni kama yuko comfortable, ni kama mtu anakuwa na pressure ya mwelekeo wa matokeo. Ukiangalia aina ya penalty ambayo aina ya kadi nyekundu ambayo imetolewa, kwangu mimi haikustahili kwa kadi nyekundu.
Ndio.
Ndio hiyo ni miongoni mwa zile pressure ambazo mwamuzi anakuwa nazo, kwa sababu tayari Noma alikuwa na kadi ya njano.
Lakini Salamba, mbona kama unanongwa na watu wa Simba katika hilo ambalo unalizungumza kama unanongwa.
Mimi sio Simba, na ndio maana nimekuambia, na ndio maana nimekuambia hivi, na ndio maana nimekuambia kwamba ningekuwa na nongwa ningekwambia lile lilikuwa ni clear goal.
Ndio. Ndio.
Kama ningekuwa na nongwa, kwa maana kwamba TRA wamenyimwa bao, lakini ni kweli halikutakiwa kuwa goli, ni offside. Mwamuzi aliona na alikuwa yuko sahihi, na ndio tukizungumze. Kwa hiyo kama ningekuwa ninanongwa ningekwambia, lakini pia angalia baada ya matukio kipindi cha pili ambapo mechi ilikuwa inaendelea, angalia uelekeo wa mwamuzi, angalia maamuzi yake.
Ndio.
Kuna baadhi ya fouls nyingi hazikuwa fouls kwa upande wa katika eneo la 18 la TRA, lakini akawa anazilazimisha. Angalia migongano ya huku na huku, watu wao wanagongana 50 kwa 50, maamuzi yalikuwa yanaelekea wapi mpaka dakika ya mwisho line 1 huku limetokea tukio ambalo ilitakiwa iweze kuwa ni fouls kuelekea Simba, alishindwa kuamua kwa sababu ni muda ambao Simba walikuwa wameongeza dakika 5, Simba anapushi kuweza kupata goli, lakini mambo yamekuwa yako magumu. TRA wanakwenda kwa pungufu, wanashambulia, inatokea fouls mlizo Simba anacheza, lakini line anashindwa kuamua mpira uende wapi, anamwangalia mwamuzi. At the end of the day mwamuzi anamaliza mpira. Kwa hiyo ni waamuzi ambao kwenye hizi timu kubwa, kwa maana ya Simba, Yanga, ni kama hawaamini kwamba hawaamini kama hizi timu zinaweza zikafungwa, hawaamini kama hizi timu wakati mwingine zinatakiwa zipate sare, hawaamini kama hizi timu zinatakiwa wakati mwingine ziweze kuadhibiwa penalty.
Hawako fair.